Halo na karibu tena kwenye Uhondo East Africa, nikikumbusha uweze kusubscribe ili upate updates pindi zinapochipuka. Heavyweight rapper Brian Auko Omolo anayejulikana kama Khaligraph Jones aka Papa Jones aka OG hivi majuzi alifichua kwamba Wakenya wengi huanza kuchukia msanii anapopata mafanikio makubwa kwa kumiliki magari na kukutana na watu wengine mashuhuri. Papa Jones alitoa kauli hiyo wakati wa kutambulishwa kwake kama balozi wa kampuni ya kamari mitandaoni pale inaitwa 22 Bets, ambapo alishikilia kuwa anafaulu kutokana na changamoto nyingi, kwani Wakenya wengi hawataki wasanii kufanikiwa zaidi ya viwango fulani. Akasema, unajua hii Kenya yetu kuna level fulani mafans hawataki kuona ukipita. Ukianza tu hivi wanakucelebrate. Wakiona unaanza kutravel, unaanza kupiga mapicha na wasanii kama Snoop Dogg na whoever, wanaanza kuhate. So hawataki upite level fulani. So hiyo hata mimi mahali niko saa hii mimi hupatana nayo, akasema Khaligraph. Hitmaker huyo wa Kwame pia alifichua kuwa alikuwa msanii wa kwanza wa Kenya kupata gari aina ya Range Rover mwaka wa 2017 kupitia mapato ya muziki. Akasema, mimi nilinunua Range Rover yangu ya kwanza 2017, what do you mean? Mi ndio nilikuwa msanii wa kwanza kununua Range Rover na muziki, akasema Khaligraph. Kauli ya Khaligraph ilikuja tu baada ya siku chache ya mwimbaji kutoka Tanzania Harmonize kudai kuwa hawezi kusikiza msanii ambao hayana gari aina ya Range Rover. Na kwenye mkusanyiko wake mkubwa wa magari, Khaligraph Jones alifichua kuwa yuko katika biashara ya magari ambapo yeye huongezea mapato yake. Kwa wale wananijua mimi hufanya biashara ya magari, so hata zingine tu ni gari za kazi, sababu niko na biashara ya garage. Au ni aje, alisema Papa Jones aka Khaligraph. Hii ni Uhondo East Africa, nikikukumbusha tu usisahau kusubscribe ili upate updates. Wewe subscribe, twende kazi.